Tupo na rafiki anaitwa Diana Lucas na leo tunasonga mbele na Diana ametueleza mengi kwelikweli katika safari ya maisha yake, na hata sasa tunaposonga mbele tunaendelea kujifunza na yale ambayo Diana ameruhusu tuweze kuyasimulia hapa katika safari ya maisha yake. Diana siku ya jana amekwama akituelezea. Diana anasema kitu ambacho kinamshangaza ni mabadiliko makubwa tangu alipoenda nje ya nchi kwa ajili ya masomo, na mtu ambaye amekuwa kinara kwelikweli, amekuwa akimshauri katika maisha yake ya ndoa, anasema ni mama. Yes, Diana anasema mama amekuwa kila kitu. Mama amekuwa kila kitu katika maisha yake ya ndoa. Diana anasema hata kwenda kwake huko mama anahusika sana. Diana anasema lakini kikubwa ni namna ambavyo mawasiliano inatumikaje simu ya mama yake. Diana anasema lakini katika yote na migogoro yote ambayo imetokea, Diana anasema wakati nipo huku yupo rafiki ambaye amekuwa akinisaidia kimawazo, yupo rafiki ambaye amekuwa kama mfariji, lakini rafiki huyu Diana anasema tukapiga hatua kidogo kutoka kwenye urafiki na tukaingia katika mahusiano. Diana anasema taratibu mawasiliano na mimi nikaanza kuyapunguza, yakaanza kufa. Nafika hatua Diana anasema mama yake anamtafuta kwa simu kuweza kujua maendeleo huko aliko, lakini kwa nini yupo kimya na mwenzake huko huku na hataki taarifa zozote. Diana anasema hizi ndo nyakati ambazo mimi nazikumbuka ambazo nimezipitia leo hii. Diana Lucas anasema. Diana anasema siku zikasonga mbele. Diana anasema ikafika nyakati huyu mtu wa taifa hili ambapo niko sasa na masomo yangu, Diana anasema tumepiga hatua kweli kweli. Mtu akaniambia kuna ulazima upi wa kurudi Tanzania? Unakwenda Tanzania na mambo yote tumeshakamilisha. Diana anasema tayari mimi kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya huko, lakini chanzo cha kazi hii ni mtu huyu pia. Lakini pia kuna shughuli ambazo mtu huyu ameanzisha huko, lakini chanzo pia ni mtu huyu. Haikuishia hapo. Diana anasema mtu huyu akanitambulisha kwao, yani kwa jamaa zake, watu wake wa karibu, familia yake. Diana anasema kweli nimepata kibali sana kwa watu wao kabisa. Diana anasema nikamwambia, lakini nataka niweze kwenda hata kusalimia wazazi. Diana anasema mtu akaniambia uweze kuwasiliana nao kama ni watu ambao unaweza kafika huko. Diana anasema nilishangaa kweli kweli. Lakini Diana anasema lakini katika moyo wangu na shauku ya kwenda huko. Natamani kwenda kwa ajili ya kuweza kufahamu pengine kinachoendelea huko Tanzania, kinachoendelea kwa mwenzangu ni kitu gani. Diana anasema nilimzungumza na mtu huyu nikamwambia naomba nipate nafasi ya kwenda na nitarudi. Yes, Diana anasema mtu huyu akaniambia basi tutaenda pamoja. Kama unakwenda huko tutakwenda pamoja ili kuweza kuangalia na mimi niweze kwenda kuwaona wazazi wako. Nikamwambia, Diana anasema nikamueleza, lakini mimi si nilikueleza kuwa mimi ni mke wa mtu na tumefunga ndoa kabisa. Diana anasema mtu akaniambia kuna shida. Hakuna shida, mimi kuna mahala nitafika. Diana anasema si lazima nifike hapo, lakini nataka niweze kuweka mambo bayana. Diana anasema nina uoga kweli kweli. Sijui kitu ambacho kipo na mawasiliano ambayo mimi niko nayo sio mazuri. Diana anasema ikafika nyakati hata mama pia akawa nitafute. Sasa Diana anasema unajua mimi nipo na uhuru zaidi kuzungumza na baba, pamoja na kwamba ni mkali kweli kweli, lakini siku nayopata nafasi ya kumtafuta baba kweli, najua ni siku ama kuna kitu kinanisumbua na baba ananipokea. Yeye anasema nilipata nafasi ya kuwasiliana na baba yangu mzazi. Diana anasema naikumbuka sentensi baba alioniambia.
Diana anasema baba akaniambia, unajua wakati mtu anakushauri kitu lazima na utumie akili. Lazima utumie akili. Nyinyi ni watu wawili, mmefunga ndoa watu wawili. Mamako anakushauri usafiri uende huko. Unaamini kitu ambacho kinaendelea sasa hivi? Diana anasema babangu akaniambia, wewe ni mtoto wangu, wewe ni binti yangu. Kwani hujui tabia za mama yako? Hujui mipango ya mama yako? Vitu vya kihunihuni, vitu vya ajabu vinaendelea huko. Diana anasema nilishtuka sana. Nikamwambia ni kitu gani baba? Yaani kuna nini ambacho kipo? Yaani mama amefanya nini? Yaani kuna nini ambacho kinaendelea? Diana anasema sasa unapopata nafasi ya kuzungumza vitu kama hivi, unajua ni vitu ambavyo vinaniogopesha. Diana anasema nakumbuka baba akaniambia kitu. Akaniambia vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, sioni kama kuna mawasiliano kati yako wewe na mume wako. Sioni kama kuna mawasiliano mazuri kati yako wewe na mama yako. Sasa ni vitu vya kukaa na kuvizungumza na kuviangalia kama familia. Vitu hivi ni vitu ambavyo vinasambaratisha. Ndio Diana anasema baba aliniambia utakapofika ufike huko tuweze kuweka kila kitu hadharani. Diana anasema mimi nipo huku, nipo na huyu rafiki. Diana anasema nilimuomba kweli kweli, nikamwambia naomba niende mwenyewe. Yes, naomba ni mimi niende, nitarudi tena. Ndio, nitarudi. Diana anasema mtu akaniambia tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja huko Tanzania, tunakwenda pamoja. Sasa Diana anasema unajua wenzetu wakiwa na mipango yao wakiipanga kidogo, wao wako makini kweli kweli. Diana anasema mtu akaniambia sasa mimi ndio nafanya kila kitu na ninahakikisha kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Nisikupe mzigo mkubwa. Mimi nitafikia hotelini. Diana anasema kweli nikaondoka na mtu huyu tukafika mpaka Tanzania, tukafika nyumbani. Sasa Diana anasema tumefika, mimi shauku yangu kubwa ni kuenda kutazama, yani kwenda moja kwa moja kukutana na mume wangu kuweza kujua ni nini kinaendelea kwa mume wangu, ni nini kinaendelea pia kwa mama. Sasa Diana anasema kwa sababu baba ameshanieleza, kwa hiyo anasema nilifika taratibu kweli kweli. Na mtu huyu kweli kafikia hotelini. Diana anasema mimi moja kwa moja nikaelekea nyumbani, yani nyumbani kwangu sasa ambapo mimi ninaishi na mume wangu. Diana anasema nimefika nyumbani kwa sababu mimi sikuwa na mawasiliano na mtu yoyote katika wawili hawa, kati ya mama pamoja na mume wangu. Kwa hiyo Diana anasema unajua tabia ya mtu unaifahamu. Diana anasema mume wangu mimi sio mtumiaji wa kilevi, yani sio mtumiaji wa pombe, ndio. Kwa hiyo Diana anasema siku hii nilipofika nyumbani kwangu, yani ninafika sasa nyumbani kwangu, unajua nimefika hapa kwa sababu hapa ni kwangu. Kwa hiyo Diana anasema kwanza si kawaida. Nilipofika kwenye geti, yani mlango upo, geti lipo wazi na nyumba imepoa kweli kweli. Ndio Diana anasema nazungumza haya, natamani jamii isikie kile ambacho nakitamka na kuzungumza ya ukweli mtupu katika safari ya maisha yangu. Diana anasema nimefika, nimesukuma hili geti, nimeingia ndani. Diana anasema nyumba lakini imepoa. Unajua hapa nyumbani kwangu kuna watu ambao nilikuwa naishi nao hapa kama wasaidizi wa kazi hapa nyumbani, kutokana na shughuli ambazo mimi nafanya. Kuna ambao walikuwa wanalala hapa nyumbani. Ndio. Kwa hiyo anasema lakini nyumba imepoa, yani pamepoa. Nikaingia ndani hili geti, yeye anasema nikaingia ndani. Unajua napofika hapa napokelewa na mlango ambao utaniruhusu mimi niingie sebuleni. Yeye anasema nimefika, milango iko wazi.
Diana anasema lakini nilipofika sebleni hapa, Diana anasema nimekuta chupa za bia, nimekuta hapa kuna chipsi, kuna kuku zimeliwa hapa. Diana anasema nimekuta vitu vimefungwa fungwa, yani sasa yani pametumika pachafu kweli kweli. Vitu vimetupwa tupwa. Yani vimetupwa tupwa kweli kweli. Diana Lucas anasema nikashtuka. Hapa lazima kuwe kuna mtu mwingine. Si lazima kuwe kuna mtu ambaye ni mgeni, yani kuna mtu mwingine katika hii nyumba. Kwa sababu vitu ambavyo nimevikuta hapa sio vitu ambavyo mwenzangu anavitumia. Diana anasema lakini nikajipa moyo, pengine watu wanabadilika. Kwa kipindi ambacho nipo nje ya nchi, pengine hapa katikati nimempa uhuru mwenzangu kabadilika kweli kweli. Diana anasema mimi nikaingia ndani. Diana anasema lakini wakati nasogea taratibu nasikia watu wanazungumza kwa sauti ya chini. Sauti ya taratibu. Sauti ya chini kweli kweli. Diana anasema nikasogea mpaka katika chumba ambacho hiki ndio chumba chetu, yani chumba chetu cha kulala, ndio chumba chetu mimi na mume wangu, ndio chumba chetu. Diana anasema nikasogeza mlango. Diana anasema niliposukuma mlango, Diana anasema macho yangu yalitazama kitu ambacho sikukitegemea kukikuta. Oh, Diana anasema moyo wangu ulishtuka kweli kweli. Diana anasema kitu nilichokiona. Diana anasema nazungumza haya nikimaanisha nazungumza haya, natamani jamii ijifunze kitu. Diana anasema nimefika hapa, macho yangu yanatazamana moja kwa moja chumba hiki, chumba changu mimi na mume wangu. Diana anasema macho yangu yakatazamana moja kwa moja na mama yangu mzazi akiwa pamoja na mume wangu. Diana anasema nilishtuka sana. Diana anasema nilipiga kelele nikasema mama. Diana anasema mama, yani unajua kuna ile uoga, kuna ile kushtuka. Diana anasema mama akamwambia mume wangu, si nilikwambia? Si nilikwambia kwamba kuna wakati lazima uwe karibu na mawasiliano? Ona sasa Diana ametukuta hapa. Diana amefika mpaka hapa. Utamwambia nini Diana kuelewe? Diana anasema nikamwambia mama unazungumza. Mama nakukuta kwenye chumba changu. Diana anasema nimeshtuka. Unajua kuna wakati unatazama vitu unahisi upo katika ndoto. Yaani ninahisi ninaota, lakini Diana anasema mwili wangu ulianza kutokwa na jasho. Yaani jasho linatoka. Mikono yangu inatetemeka. Namwambia mama, namwambia mume wangu ninaota. Ninaona kabisa vitu hivi, ninaota ama ninaona mama yangu kipenzi. Mama Diana unafanya nini hapa? Diana anasema namwambia mama huku machozi yananitoka. Unajua sio rahisi kulibeba. Diana anasema nikamwambia mama yangu kipenzi. Diana anasema nikamwambia Amos, nikamwambia Amos huyu ni mama yangu, mama yangu kabisa. Diana anasema nikamwambia Amos mama yangu mimi kipenzi mama. Diana anasema huyu mwanaume ni kama hajielewi. Diana anasema alishuka kitandani spidi, ananipigia magoti. Yaani ananipigia magoti. Ananiambia nisamee mke wangu Diana, nisamee. Nisamee, umemuona mwenyewe sasa, umeona sasa, umemuona mama yako. Diana anasema mama ashtuki, mama yangu haogopi. Diana anasema mama alinyanyuka hapa akajistiri. Diana anasema alipotoka hapa akatupisha, yani akatusukuma. Akasema hebu nitokeni, nitoleni maigizo yenu hapa. Diana anasema unajua nimebaki na machozi yananitoka, yani mama yangu kipenzi. Diana anasema mume wangu Amos ananipigia magoti, anasema umemuona mama, umeona vitu vinavyotokea, umeona mambo yanayofanyika. Nimeshakwambia mama ni mkorofi sana, mama ni msumbufu sana, mama ndo amesababisha yote haya. Diana anasema Kweli kabisa kuna vitu unavishuhudia unakosa cha kusema. Diana anasema mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia ninanyanyuka hapa, naomba tuende hospitali. Naomba nikupeleke hospitali mke wangu Diana, naomba nikupeleke hospitali. Usije ukafia hapa, nikupeleke hospitali. Jasho linakutoka. Diana anasema nimetulia, yani sijielewi. Diana anasema dakika zilizotoka hapo, Diana anasema mimi ninapata fahamu, yani mimi ninashtuka. Ni kweli nipo hospitali, lakini kwa mbali sana. Yani kwa mbali sana nilikuwa nasikia sauti ya Amos, sauti ya mume wangu inaniambia ngoja nikupeleke hospitali, ngoja nikupeleke hospitali. Sijui ndio nyakati ambazo nilikuwa nimepoteza fahamu, pengine ndio nyakati ambazo nilikuwa ninabebwa, sijui. Lakini Diana anasema ni kweli mimi ninapata fahamu, nipo hospitali. Diana anasema napo yakumbuka haya, ninapoelezewa haya na sababu ya kilichotokea mpaka mimi niko hapa hospitali, naelezwa ni mama yangu. Sasa sio siri wala hakuna kificho, ni mama yangu ametenda haya, ni mama yangu ameyasababisha yote. Diana anasema mama ndio mtu pekee ambaye yeye alihimiza kweli kweli jambo la ndoa, na mama huyu ndiye alihimiza kweli kweli kwamba nitakapokuwa nimefunga ndoa, yani biashara zangu mimi zitachanganya. Sijui kuna mahusiano gani katika hili. Diana anasema lakini nipo hapa hospitali, watu wanakuja hapa wananitembelea kwa siku chache tu ambazo niko hapa. Diana anasema katika siku ambazo niko hapa hospitali, niko hapa na mume wangu Amos. Diana anasema mawasiliano na rafiki ambaye nimetoka naye katika taifa lake, Diana anasema sikuwa na mawasiliano kwa sababu ya hali nilionayo. Diana anasema siku hii mimi nashika simu, yani nashika simu sasa kwa ajili ya kutaka kujua pengine nitakuwa nimetafutwa, na mume wangu hajui chochote kabisa kabisa. Diana anasema katika vitu ambavyo nimevikuta vimebadilika kwelikweli kwa huyu mwanaume, yani ni kama vile ni mtu mwenye shida ya akili, yani hayupo sawa kabisa, yani hayupo sawa. Kizungumza hivi naamini kuna watu wananielewa, yani hayupo sawa, ni mzito kweli kweli wa maamuzi, wa kuongea. Kama kuna kitu ambacho pengine kimefanyika mimi sijui. Diana anasema nashika simu ili niweze kupata kujua huyu mtu yupo. Diana anasema nikakutana na taarifa kwamba mtu huyu ameondoka, yani kanieleza kabisa, nimekuja huku nimemwacha mwenyewe, nimemwacha mwenyewe, yupo alone, nimemwacha mwenyewe na nimedhamiria kumtendea ubaya. Diana anasema mtu amechukia kweli kweli na akaamua kuondoka, kanipa message nzito kweli kweli. Diana anasema niliumia sana, niliumia kweli kweli. Katika haya ni magumu kuyabeba, ni ngumu kweli kweli kuyabeba haya. Diana anasema lakini niliporuhusiwa nikarudi nyumbani. Yaani nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, Diana anasema nikapata taarifa kaka yangu, yani kaka yetu yule ambaye kwa muda mrefu kweli kweli amekuwa katika shida, tatizo la akili kwa limemsumbua, yani ni kaka yetu na ndo wa kwanza kuzaliwa kwetu, lakini sikuwahi kuona familia yetu inawajibika katika swala lake la matibabu, kumtibia, na wakati familia yetu ni familia yenye uwezo, yenye pesa, yenye hali nzuri kiuchumi. Diana anasema tukapewa taarifa kwamba kaka yetu amefariki dunia. Diana anasema lakini vitu ambavyo vilifanyika katika mazishi, yani vilimefanyika kwenye msiba, ni vitu vikubwa sana. Yani ni vitu ndio tunasema tunapomwaga mtu tunamwaga kwa heshima kutokana na imani zetu tofauti tofauti. Diana anasema lakini msiba umekuwa kama vile sherehe kabisa, na mama na baba hawaonyeshi kuumia kwa kitu ambacho nakitazama hapa.
Diana anasema dada zangu pia, yani hawaonyeshi kuumia kwa kitu ambacho kipo, lakini huu ni msiba. Diana anasema sikia nikueleze, huu ni msiba. Diana anasema katika vitu kama hivi hapakosi maneno. Diana anasema minong'ono ilianza. Yupo baba yetu mdogo, yupo babangu mdogo, yupo shangazi, wako ndugu, ndugu upande wa mama, ndugu upande wa baba. Diana anasema tupo kwenye msiba, watu wanasema ona, wameamua kabisa wamtoe kabisa, wameona ameshawazalishia mapesa, wameona wamtoe kabisa. Jamani, kuna haja gani ya kuwa na utajiri wa aina hii sasa? Mbona kila kitu kinajulikana? Watu wanasema kwenye msiba. Unajua maneno mimi ninayapata kwa sababu mimi nimeonekanika kama ndo mtu ambaye nimetofautiana na wenzangu. Kwa mfano, mimi ndo mtu ambaye niliambiwa kwamba sitakiwi kusaidia, yaani kuwa natoa msaada kuwasaidia watu wa familia. Yaani mtu pengine ni shangazi, pengine ni baba mdogo, sitaki kutoa pesa kuwasaidia. Sasa Diana anasema mimi ni mtu ambaye nimevunja hii mipaka. Yaani mimi sio mtu wa kuacha kutoa misaada. Kwa nini nisitoe pesa kuwasaidia wakati naona pesa ipo? Kwa hiyo Diana anasema sasa watu hao ndio wamekuwa mimi wakinieleza na minong'ono kwao wakizungumza mimi nasikia, kwa sababu wao wanaamini kwamba mimi nipo tofauti na wenzangu wote katika familia hii. Diana anasema lakini tuliweza kuyamaliza haya ya msiba. Diana anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na baba yangu. Nikamwambia baba, katika yote ambayo umenigusia kwenye simu wakati nipo kule nje, katika yote ambayo umezungumza na mimi na katika haya ambayo yametokea, baba, naomba baada ya msiba tuzungumze. Diana anasema hatuongei na mama yangu, yani mimi sisemi, yani ni kama tumenuniana mimi na mama yangu mzazi. Diana anasema hatuzungumzi kwa kile ambacho kimetokea, na ni kitu ambacho watu hawataki kabisa kikaliwe kizungumzwe. Diana anasema nilipata nafasi ya kuongea na baba yangu. Nikamwambia baba, mbona umekaa kimya? Mbona umeona kilichotokea na hujachukua hatua yoyote kwa mama? Baba, umependa kilichotokea? Hakija kuumiza? Diana anasema mzee wangu akaniambia kitu, akasema tutakaa, tutalizungumza Diana, na utaongea na mama yako, mtayamaliza ya mambo. Nikamwambia baba, lakini mbona uonyeshi kabisa umechukizwa? Diana anasema baba akaniambia unanifundisha malezi. Unanifundisha malezi, nionyeshe nimechukia, niwafukuze? Uoni tuna msiba? Kakako uoni tumempumzisha? Unataka tulete vioja familia, tulete vituko? Hivi ni vitu na watu hatupaswi kuleta malumbano. Watu sisi hatugombani kwa sababu hapa ni amani, hatujataka nguvu ya mtu yoyote katika swala la mazishi. Umeona tumetaka pesa ya mtu yoyote? Uone tumejiweza wenyewe. Vitu vidogo vidogo Diana, vidogo vidogo hivi, vitu vidogo vidogo vitie dosari yetu, heshima yetu ishuke. Diana anasema nikamwambia baba, hamna kitu ambacho hakijulikani. Hakuna kitu ambacho hakijulikani. Mimi nimeenda hospitalini, watu wamenitembelea. Hakuna mtu asiyejua kwamba mimi nimemkuta. Nimeshawakuta mama na mume wangu katika chumba kimoja. Hakuna mtu asiyejua hichi kitu. Kwa nini nifiche? Ama unafikiri watu hawajui? Diana anasema mzee akaniambia basi sio sehemu sahihi ya kuzungumza hivi vitu. Diana anasema lakini sura nikitazama picha yani havionyeshi kama baba pengine amechukia. Mimi sijui kinachoendelea. Diana anasema napopata nafasi ya kuzungumza na watu wangu wa karibu, marafiki, bado wananiambia kuna kitu katika familia yetu. Yaani kuna fumbo Diana lipo. Kuna mambo yanafanyika hapa. Wewe ni ngumu kuyajua, sijui kwa nini, lakini kuna vitu katika familia yenu vipo. Haya anatueleza rafiki anaitwa Diana Lucas. Na haya ni yale machache ambayo Diana amepata nafasi ya kushare na sisi. Yako mengi kweli kweli, lakini muda wetu umekimbia sana sana sana. Naomba kwa leo nikwame hapa. Ili kesho tukikutana hapa tuweze kusonga mbele katika mengi ambayo Diana anapata nafasi ya kushare na sisi.
Ni kitu gani Diana natamani tukifahamu na tukijue zaidi katika safari ya maisha yake? Mimi natamani kesho tupate nafasi ya kusonga mbele zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Motion, nikutakie jioni njema.